Kwa mara ya pili, sherehe za sikukuu ya Labor Day zimewasili wakati taifa linakabiliana na makali ya gonjwa la korona. Hata hivyo, Rais Uhuru Kenyatta aliwapongeza wafanyakazi nchini wakiongozwa na katibu mkuu wa chama cha wafanyakazi nchini KOTU Francis Atwoli kwa kuweka moto wa harambee uhai.
Kwa mwaka wa pili mfululizo, sherehe za wafanyakazi duniani zimejiri huku dunia ikikaza kamba kupambana na makali ya gonjwa la korona. Kenya haikuachwa nyuma, kwani wageni walialikwa katika hafla ya sherehe hizi viungani mwa ikulu ya Nairobi. Baadhi ya wengi hasa vijana ambao hawajaajiriwa hawajui au bado hawajatambua maana ya sikukuu ya Leba. Katibu mkuu wa KOTU Francis Atwoli, bali na kuwakumbusha Wakenya chanzo cha sikukuu hii, alimpongeza rais kwa juhudi za kuwakumbuka wafanyakazi na maendeleo nchini.
To be told these areas are not good. You cannot ask the in-serving officers to reapply when you are making changes. You can only shortlist them, you can evaluate them. If they are not fit to fit in the new system, you ask them kindly to retire and they go home. But when you ask the whole lot who has built over the years a farm like Safaricom that reapply afresh, you cause anxiety to the families, you cause stress, which ends into depression. You must be advised.
Aidha, alimrai rais kuendelea kukaza kamba katika kupigana na ufisadi. Hali ya ufisadi nchini imefanya wengi kupigwa kalamu huku wengine wakifutwa katika utendakazi wao.
It's provided for job security and assured working workers that those who might have been laid off during this pandemic period will not lose their employment when the situation returns to normal.
Waziri wa Leba Simon Chelugui alisema mikakati inapangwa ya kuwazawadi wafanyakazi nchini. Aidha, alisema kuwa wasomi wa masomo ya juu kama astashahada na shahada wataongezewa nafasi za kupata mafunzo ya kunoa makali yao kazini almaarufu internships. Aliongeza kuwa watoto wanafaa kulindwa kutokana na ajira za utotoni. Mgeni wa heshima na aliyewaalika washikadau katika makao makuu yake huku Nairobi, Uhuru Kenyatta, alifungua hotuba yake kwa kuwapa wafanyakazi kongole kwa kuweka moto wa harambee hai kutoka mwaka 1963 tulipojikomboa kutoka kwa minyororo ya wabeberu. Mbali na hayo, rais aliongeza yafuatayo.
I'd like to take mention of two innovative industries during the past 14 months of COVID. The first one is Hela Clothing Limited. When the COVID pandemic hit our country, this EPZ company quickly discovered the opportunity and switched to the production of PPEs and face masks. By rejecting paralysis and embracing innovation, this company saved over 300 workers from joblessness.
Sikukuu ya Leba mwaka 2021 imewasili wakati taifa linapitia wakati mgumu kwa sababu ya gonjwa la korona na makali yake. Ukosefu wa mahitaji muhimu kama chakula, malazi na mavazi yakiadimika kwa kudorora kwa uchumi na ukosefu wa ajira. Ojwang Mariam nikiripotia runinga ya KU Nairobi.